Taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Sam Amani. Familia 147 zilizoathiriwa kwenye mafuriko katika mtaa wa Mathare North zimefaidika na msaada wa fedha kwa hisani ya shirika la World Vision. Waathiriwa hao ambao sasa wamekita kambi katika shule ya msingi ya Mathare North pia wameomba serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kujitokeza na kuwasaidia. Miili ya watu watatu ilipatikana katika mto Mathare kufuatia mafuriko hayo.
Tunalala kwa hii hall tukiwa na watoto na wale wengine, na wengine ni wagonjwa. Tunaomba sana mtusaidie. Mashule zinaenda kufunguliwa, hatujui tunafanya nini, lakini najua Mungu ako mbele wetu.
Mheshimiwa wangu TJ Kajwang', ulikuja siku ile tulitembea. Rudi uone watu wako walikupigia kura. Hata Sakaja, hao watu ni watu wako, watu wako wanaumia. Leta msaada, leta hata chakula, watoto wanaumia.
The situation is not as one would expect because they have run away from the floods, but they have come to a school which is also flooded. I'm even worried whether the school will open soon because most of the classrooms are equally flooded. But as World Vision, we are in Mathare, where we are running a long-term development program.
And here in Mathare, we have more than 8 institutions. We have more than 8 schools which are hosting these refugees, or these IDP. And that means that we shall have a challenge starting Monday when the school open and the children start coming in.
Tukisalia katika suala hilo.